Leo tuko hapa katika wilaya ya Biharamulo, mimi pamoja na wajumbe wenzangu wa CHMT na wa kutoka katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Kagera kwa ajili ya kuja kupata mafunzo ya namna ya utoaji wa elimu katika jamii kuhusiana na tatizo la ugonjwa huu wa Marburg ambao umetokea katika wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo tutapata mafunzo haya leo ya siku moja ya namna ya utoaji elimu, kwa kuwa mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo iko mpakani kabisa, inapakana na nchi jirani, ambayo nchi hizi zimekuwa na inapata milipuko ya mara kwa mara ya magonjwa haya ya milipuko kama Marburg pamoja na Ebola. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama watumishi katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu stahiki katika jamii ya namna ya kuwatambua wagonjwa wenye matatizo ya magonjwa haya ya milipuko kama Marburg na Ebola, lakini pia wakiwatambua watu wenye dalili hizi basi waweze kutoa taarifa haraka katika uongozi wa wilaya ili hatua stahiki za haraka ziweze kuchukuliwa. Hasa katika wilaya yetu ya Misenyi ambayo moja kwa moja tunapakana na nchi jirani ya Uganda. Tumepata taarifa kwamba umetokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia kwenda kuongeza nguvu na mbinu zaidi za kutoa elimu katika jamii ile ya katika wilaya iliyoko katika wilaya ya Misenyi ili wapate uelewa zaidi wa namna ya kutambua magonjwa haya ya Ebola na Marburg, na waweze kuwatambua au wagonjwa wanaoonyesha dalili hizo na kutoa taarifa haraka ili wataalamu wa sekta ya afya waweze kuchukua hatua kwa haraka. Hatua za haraka zinapokuwa zinachukuliwa, basi hata udhibiti wake unakuwa ni wa haraka na ambao unatusaidia kupunguza hata vifo vinavyotokea na magonjwa haya. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa huu wa Kagera lakini na wilaya ya Misenyi, wazingatie yale yote ambayo wataalamu watawafundisha kuhusiana na dalili za magonjwa haya na hatua ambazo wanatakiwa kuzichukua ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti magonjwa haya ya milipuko ambao yamekuwa yakitokea nchi za jirani lakini hata katika mkoa wetu wa Kagera.